Thamani ya bidhaa zao ambazo wanazizalisha kila siku. Hayo yamebainishwa na Afisa Tawala Wilaya ya Tanga Mussa Machunda wakati akifungua mafunzo ya kuongeza kasi ya biashara kwa wajasiriamali ambayo yameandaliwa na shirika la viwango vidogo vidogo SIDO.
Niombe sana taasisi zote zinazohusika, shirikianeni kwa pamoja katika kuwezesha huduma za ScanCode zijulikane vyema kwa wajasiriamali wetu. Pia kwa mabaraza yetu ya madiwani, kwa maana ya upande wa serikali za mitaa, maafisa biashara, maafisa maendeleo ya jamii, himizeni wajasiriamali kutumia huduma hizi za kisasa katika kuwasiliana ili kusaidia kutanua zaidi wigo wa masoko ndani na nje ya nchi. Ikiwezekana, madiwani wetu waangalie jinsi ya kuunda sheria ndogo za kuhimiza matumizi ya barcode na QR code kwenye bidhaa, na pasiwepo na mjasiriamali yeyote atakayeshinda kuweka alama hizi kwenye bidhaa zake, kwa vile tu sasa hakuna gharama za kujisajili na ScanCode kupitia ofisi za SIDO wapo muda wote kuwasaidia.
Kupitia ScanCode Tanzania waweze kupata huduma yao ya kupata alama ya misimbo milia na ile alama ya kuscan kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye masoko ya juu, wazungu wanaita high value markets. Kwa mfano, huwezi kuuza bidhaa kwenye supermarkets kama haina misimbo milia au mfumo wa kuskani, kwa maana ndio njia wanaoitumia kuweza kutambua bidhaa na kufanya mauzo.
Na nikisema zinaongeza thamani ni pamoja na kupunguza bidhaa bandia kwenye soko, lakini pia kuziongezea mvuto kwa bidhaa kwa wale walaji, tuseme wanunuaji wananunua hizi bidhaa katika soko la ndani na la nje ya nchi, kwa maana la kimataifa. Kwa hiyo ujio wetu Tanga ni kuamsha wajasiriamali wote, wazalishaji na wale wafanyabiashara ambao wananunua kutoka kwa wazalishaji, waweze kuchangamkia fursa ambazo tunazitoa katika nchi yetu, lakini pia waweze kuziongezea thamani hizi bidhaa zao na huduma mbalimbali zinazotolewa kupitia ScanCode kwa kushirikiana na SIDO.
Kwa kawaida wengi huwa tumejikita tu kwenye kuzalisha kawaida, hatuamini ama hatujui kwamba kila tunachokifanya kinaweza kikawa sehemu ya kidijitali ama kiteknolojia. Kwa kupitia warsha hii nimeweza kufahamu, lakini kwangu tayari nimeweza kuona nawezaje kwenda na aina ya dunia sasa hivi inavyotaka.